So guys, yes, we are back. Sasa leo tumekuja na ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo. Sasa kama hujawahi kumiliki Land Rover, especially Discovery au Range Rover, unaweza kujiuliza ugonjwa gani wa moyo tunaongelea. Sasa ugonjwa ambao tunaongelea ni ule ambao yani every time gari yako ikienda garage ni kama umempeleka mke wako au ndugu yako kufanyiwa CT scan au MRI, yani invoice ikija lazima iwe proper. Sasa ungana na sisi leo as we are diving deep kwa nini Land Rover nyingi especially Discovery, tutaitumia hii gari ambayo ni Discovery 4 kama case study ya kwa nini hizi gari watu wengi sana wameumia au wamelalamika sana kwamba ni pasua kichwa. Lakini swala la kwanza, je, ni kweli pasua kichwa? Ambalo jibu lake yes, ni pasua kichwa. Lakini sasa throughout the review ya leo sisi tutajaribu kuangalia ni kwa nini au ni makosa gani ambao watu wanafanyaga kwenye hizi gari to a point ya kwamba inapelekea kuzifanya hizi gari zinakuwa kama ni pasua kichwa. Kwa sababu make no mistake, hii gari mzungu amekaa nayo muda mrefu mpaka na kufikia wewe Mtanzania, chances na kilomita pengine 200,000, 150,000 with no problems. Na mwenyewe inawezekana ukiichukua unakaa nayo mwaka miaka miwili with no issues, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya chances zao unaviignore ambavyo vinapelekea hii gari kwanza kukukanda. Yaani inakukanda kweli, yani sio kidogo, yani kuweka na kufanya na kunyosha. Mwisho wa siku unashangaa umenunua gari milioni 50, mwaka mmoja umeshatumia milioni 20 kuitengeneza, afu gari bado mbovu. Mwaka unaofuata ukitaka kuiuza unataka kuuza milioni 30 bado upate mteja. Yaani kwa kifupi inakuwa limekudodea. Sasa sisi kama wapenzi wa magari kikweli hiki kitu kinatuumiza sana. Yaani hatupendi kuona watu wanateseka kabisa, hatupendi. As much as it's entertaining kuwasikia watu ambao wanalalamika kwamba gari zimewakanda, it's very entertaining, inafurahisha, lakini moyoni inatuuma kwa sababu you know kabisa kwamba hawa watu wanafeli sehemu fulani, walizingua sehemu fulani, ndio maana hizi gari zikafine zikawa problematic. Sasa again we've said kwamba sisi tutatumia leo, tutatumia Land Rover Discovery 4 kama case study. Sawa. Na lengo la kufanya hivi ni kwa sababu hatutaki watu mwache kununua hizi gari. By all means hizi gari ni kali kichizi, yani ni nzuri kinyama, yani they are very comfortable, they are very powerful. Tushafanya review ya engine ambazo zipo kwenye hizi gari kuanzia ya AJ, ya 2.7 AJD, tumefanya TDV6, SDV6, ukaziongelea zote zikoje na performance yake ikoje. Kama hujaangalia hiyo review, hakikisha unaenda kwenye app ya Cassandra, unaangalia review ya engine ambazo zipo kwenye hizi gari, fahamu matatizo yake, mapungufu yake na how to maintain it na yes, na strength zake ziko wapi. Sawa, so we have covered that part. Lakini sasa leo tunataka tuangalie the whole car in general, ni kwamba watu wanafeli wapi. Ni vitu gani ambavyo watu tunazingua au tunakosea kwenye hizi gari to point kwamba inakuwa inatukana. So along the way tunataka kwenda kunyoa nywele, lakini in the process tutakuwa tunawaambia kuhusu hivyo vitu ambavyo mnatakiwa mvifahamu. Like I said, hatutaki watu kwamba mwache kununua hizi gari sababu ni gari nzuri kichizi. Mimi nishawahi kusema siku moja kwamba despite Range Rover kuwa ni na issues ambazo iko nazo, mimi mwenyewe hapa nikipata hela sasa hivi ambayo haina kazi, nanunua zangu Range. I mean it's good kukaa nyumbani ukawa una gari kama hili unaliangalia tu likawepo nyumbani, yani inavutia. Yani what's the word? Okay, huu mfano ni mbaya, sitaki kuutumia, lakini ni kitu kizuri, yani linavutia kwa macho kuliangalia. Kwa hiyo likiwepo nyumbani sio mbaya, hata kama ni lina vipengele, lakini swala ni kwamba unatakiwa ujue jinsi ya kuishi nalo ili it's fine isikuzingue. Sasa kwa haraka haraka tu just imagine wewe, angalia mimi nikikaa pembeni ya gari hapa, nimeweka zangu hivi mkono, nimeweka hivi, it's a very good pose ya kupiga picha. Sitaseki, yani automatically tu kama sasa hivi angalia nilivyokaa hapa. You see how cool I look? Na huwezi amini asilimia kadhaa zimebebwa na gari. Sababu nimekaa nimeweka zangu kishoka kwenye gari hapa, sijainama au sijaweka mkono. Yes, it's perfect. Bonnet lilipo linafia kiunoni. Kuna gari ambalo liko juu. Sawa. Muone nikikaa hivi. Naona unyama wote. Yaani linakubali, yani ni gari ambalo linapozika, yani linapigika picha. Na kiukweli mimi niwape props Land Rover katika design ambazo washai kufanya za kwenye gari ambazo ni nzuri, they nailed it. Ni design za Discovery 3 na 4. However, tutakuja kudiscuss kwa nini hii design pia ina changamoto zake, lakini it's a very good design. Yani ukiangalia kwa macho inavutia sana.
However, akajaribu ku change their design kwenye Discovery 5. Yeah, mwisho wa siku imekuja kuwa ni kama, yeah, nakosa maneno kwa Discovery, lakini Discovery 5 it doesn't look good. Yaani haivutii kwa macho, haivutii kabisa. Sawa. Sawa, ukija pia huku nyuma pia unakuja kuona, angalia kuna likioo likubwa kichizi. Lipo hapa pembeni. Sawa, sasa hili gari ni kubwa sana. Lazima uwe na visibility ambayo ni nzuri. Kwa hata kioo ambacho amekuwekea ni kikubwa. Ah, mambo ya kwenye Benzi, unakutana na Benzi ML mwanangu, ligari likubwa afu kioo kadogo. Mambo gani sasa? Kioo ni kikubwa. Sawa. Which again ni kizuri kwa ukiangalia kama hivi, kwa sababu kikubwa kikubwa, angalia nikiwekea mkono kama hivi. You see? Lakini naomba Mungu usipasue hiki kioo au kikaharibika. Sababu unajikuta ni ada ya mtoto mwaka mzima. Au kwa ndugu zangu ambao mnakaa Kimara Mwisho, ni kodi ya miezi mitatu unalipa, ununua side mirror tu. Sawa, tuje huku nyuma. Angalia handle. Sawa. Cheki handle ilivyokuwa kubwa. Bonge moja handle. Yaani nikiingiza mkono wangu hapa naweza nikaingiza, ngoja hapa upite. Nifanye hivi, unaona? Mkono mzima umepita hapa. Nikifungua hivi unapita. Kwa hiyo yani ile handle kubwa, it is nice. Again, nikae hivi kwanza. Hapa kuna ndege amenyea mavi ndege. Yaani alafu Mungu amenyea, yaani guys, ndege mbona kama hamna discipline wazee? Gari inafanya hivyo alafu unakuja unakunyea mavi sasa hivi. Au hata hatujaona. Ndege wa Mikocheni hao. Anyway, so you can see everything in this car is beefed up. Yaani ni vikubwa vikubwa, which again ni nzuri. Sawa. Angalia mlango ulivyo. Eh? Bonge moja mlango. Check. Yaani kama ukiangalia yale magari ya wazungu wanavyofunguliaga maraisi zile armed vehicle, wanafungua mlango wanaushikilia hivi. Eh? Mlango unafunguliwa hivi. Ushakuwa na mlango wa gari unafunguliwa unashikilia hivi. Ndio type hizi za milango hiyo sasa. Sisemi kwamba hapa ni huko armored, lakini it's this type. Sawa. Sasa hata ukija nyuma pia huku it's the same thing. Angalia mlango ulivyokuwa mkubwa. Sawa. Nice, perfect. Sawa. Kitu kingine ambacho ni interesting ni sitting position. Sasa angalia, hiki ndio kitu waga tunaongea kwenye zile gari zetu zingine kwamba ukikaa huku nyuma unakuwa umekaa kama umedumbukia, yani umechuchumaa, umekaa hivi, yani huku unakaa vizuri kabisa, miguu yako unaona imekaa vizuri. It's very spacious. Una sunroof yako hapo kubwa. Headroom, check headroom ilivyokuwa ya kutosha mwanangu. Yani Sasa hii ina umuhimu sana kwa sababu hii gari in case ikapata ajali, possibility ya mimi kichwa changu kupiga huku juu ni ndogo. Unasoma? Nikifanya hapo sinakuwa fresh zaidi. Yeah. Kwa sasa again hii ni for safety wise it's good. So imebidi tuhamie upande huku ili watu waweze kuona vizuri zaidi kwa sababu kuna mwanga mzuri zaidi apparently. Sisi review zetu nyingi zinakuwa ziko unscripted kwa sababu yeah, mambo ni mengi. Anyway, nilikuwa nataka nionyeshe kitu kimoja kwamba the best part about this car ni siti za nyuma. Ukikaa, angalia mlango kama hivi ukifunga. Sawa, eh? Of course mlango ulikuwa mkubwa, lakini umeona hata mtu wa nyuma unapata nafasi ya kuweka kishoka kwenye gari. Very few cars unapata hii nafasi ya kufanya hiki kitu. Land Cruiser labda, lakini tunaona unapata nafasi yako fine ya kuweka hivi. Na nimependa the fact kwamba nikikaa hivi hata kama nimeshusha kioo I still have some privacy kwa sababu kuna hii sehemu ya kioo hii ambayo haishuki. Kwa hiyo naweza hata nikikaa zangu hivi, let's say hapa pap, nimekaa zangu proper hivi. Mtu ambaye yuko pembeni hapa anioni mpaka asogee mbele kidogo, umeona? Na nikiona amesogea mpaka hapa karibu, labda let's say ameanza anataka anikope, ni automatic window. Sawa. Sasa again, hivi ni vitu ambavyo again ni very basic. Yaani magari ambayo yameshazoeleka sana Tanzania. Yaani ni very common. Sasa sisi what we're trying to do ni kwamba tuweze tu kuelekeza tu kwamba okay, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kununua gari, basi at least ukinunua you should know how to live with it ili sije likakukanda. Sawa, lakini in terms of niseme practicality, comfort, top notch. Yaani hamna gari inaweza ika top level hii of comfort au level hii of practicality. Land Cruiser maybe, lakini ukitoa hizo gari hakuna gari nyingine yoyote yoyote, period. Sasa we're gonna go for a short drive, alafu tujaribu kuelekeza hivyo vitu ambavyo watu wengi wanakoseaga kuvifanya, ambao mwisho wa siku vinakuja kwa cost big time kwenye hizi gari. Sawa, sasa Again, kama huja download application ya Cassandra, make sure you go to Play Store au App Store sasa hivi udownload application ya Cassandra. Kuna a lot of services ambazo ukazipata kule, kuanzia kuangalia review, kusoma articles, au kama una gari yako unataka kuuza, unaweza ukaipost kule na watu wanaweza wakakucheki moja kwa moja direct, wewe mwenyewe mwenye gari, wakakupa offer na ukafanya nao biashara. Sawa. That being said, yeah, let's go for a drive and naombeni jamani msikasirike mtakachokisikia kwenye hii review. So, kwanza kabisa show inavyoanza, unaona magari tukiwa tunakutana na Discovery pale mbele, Discovery 4 nyingine ile pale. Na kuna kodi ya LED za Discovery, LED lights. Nasalimiana kama hivyo. Anyway, so yani ukiwa uko na rough road kama hivi, kiukweli this car na the fact kwamba inakuja na air suspensions, umeona, it's just marvelous niseme, kwa sababu you barely feel the, yani unaona tu kama ina glow, inapita hivi kwenye mashimo. Of course kuna mashimo mengine ambayo sasa ni sugu kama ya barabara yetu hii, unaona kabisa gari inacheza cheza, lakini hakuna body roll kubwa sana kama kwenye gari ambayo inakuwa haina air suspensions. Unaona, which is a very good thing. Kwa hiyo sasa tunaanza review yetu kwanza kwa mambo yafuatayo. Tunataka tuambie vitu 10 ambavyo watu wengi sana hawazingatiani, ambavyo vinapelekea hizi gari kuanza kufanya nini? Kuwatesa unaponunua, kwa sababu like we said, zinakuja mikononi mwetu sisi zikiwa ziko fairly kwenye not a very bad condition, kwa sababu kama mzungu amevitumia muda mrefu with no issues. Kwa hiyo kwa nini ikifika kwako tukikaa muda mrefu, muda mchache kidogo unaweza kuzingua? Chances zako kuna vitu ambavyo mnafanya mnakosea, kwa hiyo inakuwa ni sawa. Kwa hiyo sasa, kabla ya kuanza kuelezea hivi vitu 10, ningependa kwanza niwape somo moja kwa nini hivi vitu 10 ni muhimu sana kuvizingatia. Sawa. You see, Land Rover hawatengenezi faida kubwa sana kwenye kuuza magari, na hii ni kitu ambacho nataka mpay attention nzuri sana, kwa sababu it's very crucial na it's very true. Land Rover hawatengenezi hela nyingi sana kwenye kuuza gari, yaani faida ya kuuza gari moja kama hivi Discovery 4, Discovery 5 ni faida ndogo sana ambayo ukiendesha kampuni kubwa kama ile pale hai make sense. Sawa. So they had to find a way ya kuweza kutengeneza faida kwenye biashara ya magari, na njia ambayo ilikuwa ina make sense zaidi ni kwenye after sale services. Na ninaposema after sale services ni kwenye upande wa kuuza spare parts. Sawa. Again, hii kitu nimeongea muda, yani for a lot of times nimekisema kitu kwamba it's not personal, it's just business. Sawa. Sasa kwenye kuuza spare parts wanajigaranti vipi wao kama kampuni kwamba wao watu watakuja kununua spare wakishanunua gari? Hilo ni swala la msingi sana ambalo lazima tujiulize, kwamba tukisema tutengeneze gari ambayo ni robust, ni gari ngumu, go anywhere, do anything, kama Mjapani aliyofanya na engine na HZ, what's the assurance kwamba watu watakuja kununua spare? What if the car doesn't break? That means zile spare zote ambazo wanapanga kutengeneza zitakuwa hazina soko, si ndio? Kwa Land Rover sasa waka come up na a very very smart and clever idea ambapo sasa again ni kwamba kila kitu ambacho kipo kwenye hii gari, kila kitu, na I say kila kitu namaanisha kila kitu, hadi hiki kitasa hiki kilivyotengenezwa kimekuwa engineered to fail at some point in future. Sawa? And they know kabisa kwamba mimi mfano ninapofungua hiki kitasa nafunga nafungua, si ndio? Me to me it's nothing, ni kama katasa tu nafungua na nafunga, si ndio? Lakini huwezi amini, Land Rover they know kabisa kwamba mimi hiki kitasa nikikifungua mara labda mara 200,000, funga fungua mara 200,000, hiki kitasa kinakufa. They know it. Yani from factory yani walikidesign kwa style hiyo. Sijui top cover, sijui top cover seals, ndio? Water pump, thermostat. Na sasa hii ni vitu ambavyo sasa ni very mechanical, lakini vyote vimekuwa built to fail at some point. Wanatumia model fulani hivi, kama mnafahamu kuna kitu kinaitwa infinite element analysis.
Watu ambao mnasoma mathematics mtakuwa mnajua hizi models. Lakini sasa hizi model, uzuri wa hizi model ni kwamba zina allow, yani zimeallow kuwa na technology ambazo zinaweza zika simulate vitu vitabehave vipi vikiwa under certain conditions, either ni stress au labda let's say pressure. Umeona kwamba mfano sisi tukisema tuna design water pump, si ndio? Hii water pump tukidesign ikiwa ya material let's say ya aluminium, si ndio? Ikizunguka kwa RPM labda let's say 20,000 per minute, si ndio? Ikazunguka kwa masaa 50,000. It's a model, kumbuka it's a computer simulation, si ndio? Kwa hiyo mnaandika hizo parameters mnaziweka, inaonyesha kabisa kwamba hii ikizunguka kwa parameters kwa kiasi hiki itakufa. Kwa everything ambayo ipo kwenye gari imekuwa designed with that principle in mind. Inaitwa design obsolescence. Sawa, watu ambao wanasoma material engineering, kwenye mambo ya constructions, mnafahamu hivi vitu. Kwa hata kwenye automotive business na kwenye vinatumika hizo models zinatumika vizuri kabisa. Sasa hivi vitu ni very important kuvijua kama mna plan kununua hizi gari, kwa sababu vina play role kubwa sana, especially kwa sisi ambao tunanunua magari ambayo ni used, kwa sababu tayari tunakuta yameshakuwa na mileage kwenye engine zake, si ndio? That means kila kitu kimeshakuwa used, kimeshaanza kufikia ile niseme muda wake wa kufa. Sawa. That being said, sasa inipeleke mimi kwenye point ya kwanza ambayo nataka niwaambie watu kwamba kitu cha kwanza ambacho watu wengi sana tunakosea kwenye hizi gari, wengi waga tuna tendency ya kuskip au kupotezea service, muda wa service. Hii ni very obvious. Hii na sio kwenye gari za Discovery tu, hizi ni gari nyingi sana, haitaki kabisa. Sasa hizi it's even worse, kwa sababu kama umeangalia review ya hizi engine ambazo tuliziongelea, tulisema jamani, hizi engines ni engine ambazo zimekuwa designed with very complex materials na ziko very very powerful ukifananisha na design zake zilivyo. Sawa. Kwa sasa zinataka muda wa service ukifika, fanya service, kwa sababu ile oil ambayo iko mule ndani inakuwa inachoka haraka kichizi. Kwa hiyo the minute wewe una extend muda wako wa service, muda wa service umefika, umepitiliza, ile oil inaanza kuungua. Na hapa tuna assume ni mtu ambaye unatumia oil ambayo ni fully synthetic, ambazo ni proper kabisa, ni ambazo ziko recommended, lakini yet bado ukapitiliza, yaani ukapitiliza kilomita 500 sijui buku, it's very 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 bad. Ukaja ukajumlisha na the fact kwamba watu ambao wengine tunafanya service kwenye magari tunaweka ma oil ambayo hata hatujui. Wewe umefika zako garage tu, umebwaga gari hapo, unaacha mafuta unafanya service, umekwambia bwana kaa huku nini, sisi tunafanya service huku. Come on mwanangu, hata wakuonyeshe yule aliyoweka ni oil gani. Wewe gari yako umenunua milioni 100 sijui milioni ngapi huko, it's very risky. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa sababu haya matatizo hayatokei over time, yani hayatokei hapo hapo, yanatokea over time, kwamba baada ya muda unakuta ndo shida inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujua mchawi ni nani, mchawi ni nani. Lakini tatizo kubwa linakuja kwa sababu watu wengi tuna skip oil change, tunapitiliza muda, na on top of that pia oil ambazo tunaziweka kwenye magari sio oil ambazo ziko recommended. Yaani wewe jua hiki kitu, kama kwenye Discovery yako wewe unaweka oil ambayo unaweka fundi amekwambia nenda kilomita 5000 au 3000, jokes on you, limekula kwako. Na hata kama ni mwaka wako wa pili wa tatu unasema mimi gari yangu inatembea vizuri, trust me, invoice yako inakuja, hutaamini. Sasa again nilishawasanua, kwa hiyo take it or leave it, kazi ni kwako. Tuje kwenye issue ya pili. Sawa, sasa issue ya pili ambayo hautaki kufanya makosa kwenye hii sehemu, sawa. Kama nakumbuka tulifanyaga review ya hizi engine, tunaambia kwamba hizi engine zinakuja na timing belt mbele na nyuma. Na zile timing belt zinakuwa zina interval ambayo unatakiwa unazibadilisha, ambao mara nyingi nyingi ni kwenye kilomita 100,000 mpaka 120,000 hapa, lakini to be safe hiyo ni kilomita 100,000. Kila baada ya kilomita 100,000 hakikisha unabadilisha belt yako, yani ile timing belt, sio fan belt, timing belt ambayo inahakikisha kwamba kunakuwa kuna synchronization kati ya crankshaft, camshaft hizi, umeona, ile pump ya mafuta vyote, kwa sababu belt ya nyuma ndio control na pump ya mafuta. Hakikisha zinakuwa zinabadilishwa kwa wakati. Umenunua gari ina kilomita let's say 180,000, si ndio? 120,000. Ikifika kilomita 200,000 she badilisha. Don't wait. Itasema yani wewe tu, wewe jifanye mjinga, badilisha tu. Utashukuru baadaye jinsi gani a small act kama hicho ambao hata sio pesa nyingi itaongeza maisha kwenye kwenye gari yako, kwa sababu like we said, sio kwamba hizi engines ni mbovu, hapana, ni kwamba zimekuwa engineered na ile philosophy in mind kwamba badilisha kitu ikifika muda fulani, ukiignore, jokes on you. Sawa. Kwa hilo jambo lingine ni watu ambao watu wengi sana wanakuwa wanalifine wanaliignore swala la kubadilisha timing belt, na tumwambia timing belt inabadilishwa kila baada ya kilomita 100,000 au 120,000, yani hapo yani, lakini to be safe, wewe ikifika kilomita 100,000 wewe badilisha shehe, mambo yasiwe mengi. Umeona hilo jambo la pili. Jambo la tatu ambalo pia watu wengine wanakuwa wanakosea ni hii. Sasa hii it goes down to driving style, eh? Wabongo na tabia moja, ukiingia kwenye gari umewasha gari, maybe baada ya dakika moja kibati umesepa. Umesepa, umeingia barabarani mzee, kibati, yani kanyagia mafuta kama yote. Hey, wewe. Sasa hata sisi ambao tunatumia oil ambazo ni fully synthetic, ambazo ni nyepesi, gari hata ikiwa kwenye cold start ile oil inaingia sehemu zote kwa mapema, yani kwa haraka zaidi kuweza kulubricate. Still manufacturer harecommend ufanye hicho kitu. Sawa? Kwa sababu kuna maeneo ambayo kweli anakuwaga anahitaji ambayo yani anataka apate oil ambazo ni yani ambayo iko tayari iko kwenye up to temperature nzuri kuweza kufanya kazi vizuri, sema kama kwenye turbo. Sawa? Kwa hiyo sasa wewe unapochukua tu gari hata haijapata moto vizuri tayari unaweza kukanyaga mafuta, kanyaga mafuta kama yote. Una run risk za kuua turbo yako au sehemu ambazo zinakuwa bado hazijawa properly lubricated zikafine zikapata damage. Sawa? Sasa again, najua it's very tempting kwa sababu magari yanavutia, yanakimbia kichizi. Yaani mfano kama sasa unaona mimi kanyaga hapa. Umeona? Umeona? Yaani ni gari ambayo inachanganya haraka sana, lakini like we said, partially kwa sababu ya teknolojia ambayo imetumika kutengeneza hizi engines. Sawa? Na the fact kwamba pia hizi gari inakuja na twin turbo. Hii engine ambayo tuko nayo hapa ni TDV6 ambayo ina turbo hizi turbo mbili. Moja ni ndogo, nyingine ni kubwa. Kwa hiyo boost napata hata nikiwa kwenye low RPM kama hapa RPM niko 1200 nikikanyaga hivi. Umeona? Gari ina fine inaondoka. Kwa avoidini sana hiyo driving style design hiyo. Alafu sasa ni vitu ambavyo unajua kuna mtu mwingine anaweza kaleta ujuaji akwambia hamna. Sijui nini bwana, wapi wewe usikia wapi? Ah, sawa. Teknolojia imebadilika. Ya, hiyo teknolojia ulitengeneza wewe, ulivumbua wewe juzi. Sawa. Fanyeni hivi, utakuja kuona. Kwa sababu kuna cases nyingi sana ambazo hizi gari zimekufa turbo kwa mazingira ambayo hata mwenyewe mtu ukisimulia mwenyewe unabaki unashangaa tu. Hey, turbo imekufaje hapa? Lakini kumbe mtu alikuwa na kitabia kama hicho, fine kuendesha gari kwa style hiyo. Inakuja kutucost. Hiyo ni jambo la tatu ambalo nimewambia. Sawa. Jambo la nne sasa, hii again inaweza kaleta debate, lakini this is very true. Avoidini sana kutembea na hizi gari zikiwa zina fault ya suspension, kwa sababu nyingi zinakuja na air suspension. Sawa. Sasa mara nyingi air suspension fault za hizi gari zinakuja sehemu ambazo ni very basic. Kutakuwa kuna leakage ya hewa mahali, kuna air leaks kwenye zile airlines zile, si ndio? Au labda kutakuwa kuna air mats ambazo ni booster ile lenyewe labda lina leak hewa. Sawa, lakini sasa hivyo ni vitu ambavyo they are fairly replaceable, yani ni vitu ambavyo vinasolvika. Lakini sasa most of the times watu tunatembea nayo magari yakiwa na hizo fault ambapo ni mbaya, mwisho siku tunaifanya tunapelekea kuua compressor. That's really bad. Kwa sababu compressor ikifa hapo sasa tunaongelea invoice kubwa zaidi. Kwa sababu air mat kama air mat lenyewe unaweza kukuta sio hela nyingi sana. Na ninaposema sio hela nyingi, unaweza ukabeba 800,000, which again kwa mtu ambaye unamiliki gari 800,000 it's no big deal. Sawa. Lakini the minute umefanya makosa ukatembea na air suspension ambayo inatoa hewa, ukaua compressor, bili imetoka 800,000 imefika 3,300,000 na 800,000, kwa sababu na bado nini air mat itabidi ununue. Itabidi ununue. Kwa hiyo unaona sasa ambavyo inakuwa ni mambo ya ajabu, si ndio? Sasa hilo hapo na lenyewe ni jambo la kulizingatia sana. Kingine cha kuzingatia hapo hapo kwenye system ya suspension ni kwamba hii gari limewekewa setup hapa za kuziset tofauti tofauti, sijui ukiwa kwenye terrain tofauti tofauti, ambayo inakuwa pia ina adjust height ya gari. Avoidini sana kwanza kucheza chezea hizi system. Sijui wewe una show off, gari yangu inapanda juu, imepandisha juu, imeshusha chini ikiwa imesimama, au sijui let's say umeinyanyua gari yako juu kabisa, Unatembea nayo ikiwa imenyanyuka juu, yani suspension ziko juu kabisa. That is very bad, kwa sababu unakuwa muda umenyanyua suspension zako at top level, ni kwamba unakuwa una put so much stress kwenye compressor, kwa sababu compressor itabidi ifanye kazi ya keep up ile pressure kwenye zile air mats. Again, it is not recommended kufanya Fanya hicho kitu. Unaweza usione gari yako kufa up on the spot, lakini kwamba unaongeza ile pale wear and tear, yani unapunguza lifespan ya kile kitu, kwa sababu mkumbuke kila kitu ambacho unakigusa kwenye gari kimekuwa designed kufeli at some point. Kwa hakikisha kila kitu unakuwa uki overwork kwenye gari yako unapokuwa una hizi gari, usi overwork any system ambayo ipo kwenye gari, itakucost big time. Sawa, so that's, hiyo ni kitu cha nne, si ndio? Cha nne ambacho ningependa sana watu fine wazingatie. Kitu cha tano ambacho ningependa pia watu mzingatie sana ni kwenye swala la service ya gearbox. Sawa. Sasa hizi gari wakati zinakuja zilikuwa zina gearbox ya gear 6, baadaye wakaja upgrade kwenda kwenye gearbox za gear 8. Again ni gearbox ambayo ni magumu kichizi, yani zimetengenezwa na ZF. Very good, very good gearboxes. Lakini again na zenyewe zinatakiwa zifanywe service, na service zake mara nyingi ni kuanzia kilomita 80,000. Ukichelewa sana, yani sana, ujisahau labda kilomita 100,000, which I don't recommend ufike kilomita 100,000. Kilomita 80 perfect. Na sasa kwa sababu tunanunua magari used, yanakuja tayari yana mileage. The minute gari ikifika, mwaga oili ya gearbox, mwaga oili ya engine, anza moja. Sawa? Na uweke oili ambazo ni zenyewe. Yani we cannot insist further than this. Jamani, wekeni oil ambazo ni zenyewe kwenye haya magari, kwa sababu watu ndio watu unakuta mtu anasikia, ah, nimesikia East Cars wanasema tufanye kitu hiki ndio maana nataka nifanye, lakini mwisho wa siku unashangaa umewekewa oil ambazo sio, umewekewa oil ambazo ni fake au hazijameet viwango ambavyo hii gearbox na fine inataka. Ile pale inakata kichizi, inaumiza kichizi, kwa sababu ya ndio hivyo sasa. Mtu unakuta umeinvest hela nyingi kwenye gari alafu mtu anakuja na kuwekea oil ambayo ni mieyusho, inakata moto kichizi. Kwa hiyo hapo lazima mlizingatie. Service interval ni kila baada ya kilomita 80 kama umeweka oil ambazo ni zenyewe. Ukichelewa sana kilomita 100,000, lakini hiyo hapo ni kwamba ni unless mazingira yamekubana sana, lakini to be safe kilomita 80,000, you change your transmission, everything is perfect. Wako dako. Sawa? Hilo jambo la tano. Cha sita ambacho ninge recommend kwenye gari ni kwamba kama unaingia off road, sawa. Again, hii ni gari ambayo imekuwa design, wao Land Rover wanasema imekuwa design kwa ajili ya off road na nini, lakini yeah. Nah. I mean, ukianza kuangalia principles za air suspension zinavyofanya kazi na nini, utakuja kugundua kwamba air suspension haipendi vibration. Yaani ile barabara zinafanya hivi, haipendi. It might fool you kwamba inapenda, lakini haipendi hiyo stress. Again, tunarudi kwenye principles zile zile kwamba everything is designed to fail at some point. Kwa hiyo ukioverwork una run risk za kuua hicho kitu mapema zaidi. Sawa, hiyo ni moja. Mbili, kwenye swala la offroading, yani chini ya haya magari haya kuna makorokoro mengi kichizi, kuna mawaya, kuna mapipe ya hewa yamepita huko chini, si ndio? Kwenye underpinning za gari huko. Kwa unavyoenda offroad hakikisha sana ni kama labda let's say umenyanyua gari kidogo, umeadjust ya suspension zako, umenyanyua juu, lakini pia upiti sehemu ambazo ni korofi ambazo zinaweza zikafanya zika damage chini ya gari yako. Na ukishatoka rough road, umepiga zako rough road wewe, umezurura huko wewe, umerudi zako mjini, hakikisha unaenda car wash. Gari linanyanyuliwa juu, linasafishwa huko chini kote. Usiache yale matope yakabaki kwenye gari au yale mavumbi sio au mawe yakabakia fine, yakabaki kwenye gari huko, itakuwa shida, itakuja kukukosti. Sawa? Kwa hiyo jitengenezee tamaduni kwamba kila ukienda rough road hakikisha una fine, ukirudi unaosha gari yako, lakini pia uwe makini unapoenda rough road, usije ukaenda sehemu ambazo ni korofi sana. Kitu cha saba ambacho ningependa pia mkizingatia sana ni kwamba hizi gari inakujaga na mtungi wa coolant ambao ni wa plastiki. Again, kwa sababu ya heat ambayo inakuwa generated kwenye ile engine huko mbele, ile mitungi mingi ina tendency ya kucrack na kuanza kuleak coolant, ambapo inaweza kuwa ni tatizo. Kwa hiyo jitahidini sana kama unapata aftermarket coolant tank ambayo ni ya aluminium au ya chuma, unaweza kufind ukaweka kama una mpango wa kukaa na gari yako muda mrefu. It's very good ukaweza kuswap hiyo tank kwenda kuwa ya aluminium. Lakini pia hata water pump, hakikisha kila baada ya kilomita 100,000 water pump unabadilisha. Again, hizi zinaonekana kama story tunapiga tu zoga tunaongelea, lakini wazee, you will be surprised yakikukuta. Na uzuri ni kwamba kuna watu ambao hivi tayari vishatokea. Mtu gari imeanza kuchemsha na overheat, Haelewi shida ni nini, coolant inapungua, kumbe mtungi una leak coolant, unamwaga coolant kila siku sababu una crack, sababu ya joto ambalo lipo kwenye engine bay. Kwa hilo na lenyewe lazima fine lizingatie sana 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 sana. Hilo ni jambo la saba. Tukija kwenye jambo la nane, sasa hili linaweza kuwa bit more personal, lakini it's very true. Wenyewe magari jamani, nendeni kwa mafundi ambao wanaeleweka. Hizi ni gari ambazo ziko very complicated, very complicated. Yaani na sisemi hivi kwamba kuwatisha watu, ni kweli hizi gari zipo complicated kichizi. Yaani naweza nikataja hata system 20 sasa hivi hapa kwenye gari ambazo kwenye Toyota zimenyokaga hivi. Lakini huku wamekupeleka Mwananyamala, Makumbusho, Kinondoni, sijui wanakuja kuacha Dar Free Market. Wakati ningetoka zangu mimi Mikocheni hapa wale Haile Selassie Morocco, Dar Free Market. Lakini huku it's very complicated, yani vitu vimekuwa complicated. Sasa sijui ni again nataka kuamini kwamba ni ile design, yani ni ile system yao ya kudesign vitu kwamba vifeli, ndio maana wanakuwa wana vibuild kwa style hiyo, lakini sometimes it doesn't make sense kwamba okay, we generally believe kwamba the best kind of engineering is the type that focuses on simplifying things rather than complicating things. Sasa sijui wenzetu wana au ndo ukizidiwa na maarifa na yenyewe pia inakuwa ni tatizo, si ndio? Nafikiri inawezekana ndio hiyo case, lakini kuna vitu ambavyo viko extremely complicated ambavyo kiukweli hata fundi unapokuja kudeal na hizi gari wewe mwenyewe unabaki unashangaa kwamba sasa inakuja kitu kimekuwa hivi. Sawa. Sasa imagine wewe huyo ni fundi ambaye pengine kidogo ni msomi, anaelewa elewa, hata anaweza akasoma vitu, amefanya fanya some research na nini. Sasa unapeleka tena kwenye fundi mwanangu, unapeleka sehemu hii gari katengeneze sehemu, hata likibuma hiyo sehemu hata ofisi haipo, hujui hata unaenda kumshika nani. Alafu unakuja kulalamika mtandaoni, Discovery pasua kichwa. Pasua kichwa ni wewe ambao una hela, and yet umeenda kuwa trust mafundi ambao hawaeleweki watengeneze gari yako. Wewe ndo ng'ombe. Na sasa ukiambiwa usimind, accept it, swallow it, move on. Sawa. Kwa hiyo tujengee tamaduni ya kwenda sehemu ambazo tunapeleka gari zetu sehemu ambazo zinaeleweka, mafundi ambao wanaeleweka, na kwa sababu chances zao wewe mwenyewe you can judge. Unapomsikiza fundi anaongea unajua sababu huyu fundi sawa, mimi sijui, lakini huyu fundi kuna kitu anajua, au sawa mimi sijui, lakini wewe fundi unaonekana hujui zaidi. Umeona? Na pia hata mafundi sisi wenyewe tuwe honest tunapokuwa tuna deal na wateja kwenye hizi gari. Kitu ukiwezi mwambie, there is no shame. Haya ni magari ambayo ni ya kisasa sana, wazungu wenyewe bado wanachapa mpaka dakika hii. Kwa hiyo unakutana na kesi ambayo ni tricky, unamwambia mteja bana, hii kesi mpya ndugu yangu, hapa lazima tu troubleshoot. Au kama ime namna gani vipi, basi tafuta sehemu nyingine kwa mafundi ambao wako focused na haya magari, wana deal na haya magari, wanaweza kawa na fine, wanajua. Hayo haupotezi chochote. Lakini sasa tusiwe na tamaa na sisi ya kutaka pesa. Unaona kazi imekuja unang'ang'ania fresh nini? Hayo inakuwa mieyusho. So hilo jambo na yenyewe pia jamani la kuzingatia, hilo ni jambo la nane na linatu affect wote, mafundi na wenye magari. Usipeleke sehemu ambapo kuna mafundi hawaeleweki, na fundi pia kitu kama ukiwezi mwambie mteja mapema, bwana mimi siwezi, either nipe muda wa kutosha nifanye research au nenda sehemu nyingine. Save a lot of shenanigans wanaziita. Kitu cha tisa ambacho pia ni cha kuzingatia sana na watu wengi sana wanafanyaga makosa ni kuchanganya coolant. Sawa, kuchanganya coolant au kutumia maji kwenye rejeta. Hey, again, kwenye Toyota unaweza kufanya hivyo. Again, na kwenye Toyota kwenyewe unafanya hivyo pia kuna makando yanatokea, lakini kwenye Toyota inaweza kukuvumilia kwa sababu material nyingi ambazo zinatumika kwenye Toyota zinakuwa zina uwezo wa kuresist rust kwa muda mrefu. Sawa. Lakini ukija kwenye material ambazo zinatumika kwenye hizi gari nyingi, either ni kwenye rejeta au kwenye engine block, sawa, material nyingi zinakuwa haziwezi kutolerate rust kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukatumia maji ya bomba yanaenda kutengeneza kutu kwenye block, yanaenda kutengeneza kutu kwenye rejeta, mwisho wa siku rejeta inatoboka, unaanza kupoteza coolant, maji yana leak. Au worst case scenario ndo kama hivyo, unashangaa hiyo kutu inaenda mpaka ndani na damage head gasket na damage block, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tujitahidi kama tunatumia coolant, unatumia coolant ya aina moja, usichanganye, na That's the best case scenario kwenye hizi system za cooling. Sawa. Jambo la 10 ni kuhakikisha kwamba kila baada ya kilomita 40,000, hii ni 40,000, unafanya clean up ya EGR. Safisha EGR na manifold yako. Sawa. Na sasa hivi kuna dawa zipo ambazo unaingiza tu ni pipe unaziingiza ndani, unapuliza hiyo dawa huku gari ikiwa iko on, kutoa zile carbon deposits zote. This is very very important kufanya hiki kitu wazee. Very very essential. I cannot insist further. Yani ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafanya hizo service. Safisha manifold yako, safisha EGR yako, maisha yanakuwa ni mazuri. Kwa kama mtu gari yako inakuja na DPF, inakuja na system ya DPF, wewe na wewe again jitahidi zile interval za kusafisha DPF unazifanya, unasafisha DPF yako vizuri kabisa. Maisha yatakuwa ni mwanana kabisa. Sasa mpaka dakika hii mimi naamini kuna watu ambao nimewagusa na haya nilikuwa naongea, na kuna wengine ambao wamependa kwamba afadhali umetusanua, lakini kuna wengine ambao walini victim tayari sasa hivi wanasema da, mimi ningejua mapema ningekuwa hivyo, lakini sasa it's too late. Ila bottom line ni kwamba ni magari ambayo ni mazuri sawa, lakini yana vipengele, kwa hiyo tuzingatie, au sio? Mimi sasa hivi hapa nimekaa zangu na enjoy, cheki KST kinavyokimbia. Why? Yaani una ST unakimbia hivyo. Unakimbia hivyo, unakimbia wapi? Unaona? Unaona tu performance yake ilivyokuwa vizuri. Sema sasa. Hili gari bwana yenyewe changamoto yake ni moja ndugu yangu. Ukifika kwenye high speed, linatisha hilo. Ukifika speed 180 huko yani, ay, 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 ay. Na pasha ni kwa sababu ya okay. Ndio maana boda mnakufa. Okay. So I was saying kwamba hii gari yenyewe ukifika kwenye speed kubwa sana lina tendency ya kufanya hivi. Inaanza, lakini sasa kwa sababu ya aerodynamic body ilivyokuwa, body yake ilivyokaa, inashindwa ku deflect upepo vizuri, kwa hiyo inaanza kufanya nini? Inakuwa kama ina wobble hivi, inafanya fanya hivi, ambapo kama mtu una roho nyepesi inaweza kukutisha kidogo, ila kama una roho ngumu unapiga gia hivyo hivyo mzee, unaenda nalo, lakini it's very scary. Very very scary. That being said, wakuu, I hope mmepata kitu. Haya ni magari ambayo watu wengi wanayapenda na yanazidi kushuka bei, kwa hiyo it's good hata kidogo mkajua ABCD kuhusu Discovery 4. Until next time, cheers.